Na mwaligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Mange Kimambi ameweza kutoboa siri ya kile kilichopo moyoni mwake, kwa nini anamchukia Diamond Platnumz. Miaka ile Diamond akiwa anatoka kwenye game alikuwa katika mahusiano na Wema Sepetu, lakini pia tunaona katika show ile tunaona watu wengi ambao walikuwa katika ile show. Alikuwepo Wema Sepetu, alikuwepo Mange Kimambi, lakini pia ilikuwepo cabinet zima ambayo iliweza kusimamia mchongo mzima Diamond aweze kuperform. Sasa Mange Kimambi ameweza kutoa ya moyoni, ameweza kutoa part 1, lakini pia nitakuletea pia part 2 na kuambia jinsi ambacho amekiandika Mange Kimambi. Part 1 akaandika hivi: wale mnaouliza why namchukia Diamond, again the reason is Wema Sepetu. Yani wale wanaouliza kwa nini anamchukia Diamond ni kwa sababu ya Wema Sepetu. Akaanza na kusema Wema loved him wakati ananuka kikwapa. Yani Wema alikuwa anamkubali sana Diamond wakati ananuka kikwapa na mdomo, na hii ndiyo ilikuwa shukrani aliyompa kumembrace mbele za watu. Yani manake alimdhalilisha. Mimi na Ruge Mutahaba ndio tulikuwa tu organizers wa hii show ya Diamond Forever. Akamtagi Mwamvita Makamba. Mwamvita Makamba invested a lot of money. Yani huyu Mwamvita aliweza kuwekeza hela nyingi katika ile show. Akaandika, and that was the one reason nilikubali kuwa organizer ili nihakikishe shoga yangu Wema anapata a good return on her investment. Yani manake huyu Mwamvita ndiye alikuwa aliweza kuwekeza hela nyingi sana kuweza kuhakikisha Diamond anafanya hii show, na ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anapata return, yani manake faida baada ya kuweza kuwekeza. Akaandika, nilikubali kuwa organizer ili nihakikishe anapata a good return katika investment, na pia organize hii show nilikajua ni kijana ni boyfriend wa mdogo wangu. I did not expect him to disrespect her like this, tena mbele yangu mimi dada mkubwa, hana adabu Diamond. Diamond akaja kwenye show na Jokate, mapenzi moto moto, tena Jokate akaingia na mama Dangote, wameshikana mkono. Mind you, Jokate alikuwa rafiki na Wema. Nikajikaza, sikumwambia Wema kuwa Jokate yuko na mama Dangote ili mudi yake isibadilike ukumbini. Wema akaenda kumtunza, then Diamond akamnyali mbele za watu. Nilijilaumu mno because kama ningekuwa nimemwambia Wema kuwa Jokate kaingia na mama Dangote, I'm sure asingeenda kujicholesha pale mbele. Toka siku hii ndo nilimchukia Diamond, nikamwona mnyama kabisa. Why cause all this drama? Watu tumeinvest pesa na muda wetu kwenye show yake, then analeta drama za kisenge. Angepokea ile la show ikaendelea, angepungukiwa nini? Dogo anapenda ku create drama all the time. To add insult to injury, Tajiri ndiye anamuita aje meza. Yani ni kwamba to add insult to injury, Tajiri Yundi anamuita aje kwenye meza yetu ili amweke karibu na Wema, akaona aendelee kumdhalilisha mdogo wangu, and he's doing what mbele yangu dada yao mkubwa. Angekuja tu hapo mezani kwetu kwa heshima yangu tu, angemtreat mdogo wangu kibinadamu kwa heshima yangu mimi. Since siku hii nilimfuta Diamond and never look back. Kudadeki mpaka nilishika tama, siamini ninachokiona. Afu akaandika peace. Tajiri huyu ndio alikuwa garabii wa enzi hizo. Yaani nilitaka kila kitu kiwe classy kwenye show. Hivi Tajiri Yundi yupo? Jamaa alikuwa gabonge la class. Alafu mnaochukia nywele yangu, mnaona hii style naipenda toka enzi za mababu. Yeah, sasa Tajiri Yundi ndio alikuwa ndo host, alikuwa kama ndo MC. Lakini pia baada ya hapo akaleta part 2. Katika part 2 akaweza kuongea pia kuhusiana na hili ambalo liliweza kutokea, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni jambo zito, ni jambo zito sana kwa sababu Diamond kwa namna moja ama nyingine ndiye alisababisha mpaka Mange Kimambi aweze kumchukia. Sasa kwenye part 2 bwana akaandika hivi: this is the day nilifuta Diamond duniani mpaka hela. Why asingepokea hiyo hela? Why cause all the drama? Hakumdhalilisha Wema tu, alinidhalilisha mpaka mimi. Yaani hapo Wema karudi mezani, nilikuwa sijui ni mhug au nifanye nini, nikawaza nikimhug ita cause even more drama.
Yani nilichanganyikiwa, alafu media zote zikatuzunguka wanaturekodi, so mimi I didn't know how to react. Da, hii siku niliumia. Hapo ndo nilijua Diamond ni mnyama, sio binadamu. How do you do this kwa mtu aliyekupenda toka huko sokoni huko na kukuuzia jina? Hata kama Wema alikuwa kamkosea, hakustahili kufanyiwa hili, alafu kafanya mbele yangu mimi, dada yao mkubwa alishinda kuniheshimu. Kijana hana adabu. Did he really have to humiliate her in public? This was just unacceptable. Kwamba hili jambo halikubaliki. Alafu baada ya Wema kuondoka, eti tukaitwa organizers, njooni mpige picha na Diamond. Wewe nilitukana nikamwambia, baada ya alichomfanyia dogo wangu mnataka nipige naye picha nyau huyo, hiyo picha naenda kumuonyesha nani? Nitoleeni ujinga. Afa akamtaja Mama Sashani, umejiona hapo ulivyobaki unatoa macho uamini, tulijua kuishiwa pozi hii siku. Yes, kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe.